Guys, natumai mko poa. Leo ni siku ingine, nataka niwapeleke Frank Street. Last time nimewaonyesha Front Street na leo nataka niwapeleke Frank Street. Frank Street ina cross, yani iko na junction ama roundabout na Front Street, na ndio mahali nataka kuwapeleka. Here we go. So hii ni junction ama roundabout ya Front Street na Frank Street. So unakumbuka Front Street ambayo nimekuonesha earlier on, na leo nataka kukuingiza Frank Street. Frank Street sio ndefu sana, ni kadogo kabisa, lakini kako na uzuri wake. Ukimya ni ule ule kama kawaida, na iko pia na library mzuri sana ambao unaweza ukaona vitu nyingi ama kujifunza vitu mingi kuhusu historia ya Canada. Ya? Kuna wale ambao walipigania hii nchi, kuna wale ambao walifanya mambo mengi sana, kama vile Kenya tuko na mashujaa. Sasa mashujaa wa Canada ambao inasemeka walisahaulika, wote utawaona hapo. Na kama unaona hapo mbele yangu, haina haja ya kuogopa, lakini town inatulia, but unaweza ukapatana na vitu kama hizi. Unajua wako kwa celebration ya Halloween, na vitu kama hizi unaweza ukapatana nazo mahali mingi sana. Unaona? Mtu mwingine akipatana nayo hivi hata unaweza ukatoroka mbio. Na unaona mtaa, sijui sauti yangu inaenda na upepo juu siwezi kujua kama inaingia vizuri. Unaona mtaa kuna place nyingi sana ambazo zinakaa hivyo, very scary. Yeah. Sababu sherehe ya Halloween inachukuaga mwezi mzima, inachukuaga mwezi mzima. Kwa hiyo toka mwanzo wa huu mwezi wa 10 hiyo sherehe ilianza na inakamilishwa mwezi huu. Wakifunga sasa hizo sherehe za Halloween mwezi huu ndio inakamilishwa. Ndio unaona kila pahali unapata decoration ni zile zile, ijapokuwa ni njia ya kusherekea uchawi, sababu ukiona wengine jinsi wanazifanya na hizo decoration ambazo zinafanyika, kwa kweli ni sherehe za kusherekea uchawi. Hii ni City Hall. Hiyo ni City Hall, ni sawa naweza sema mairie kwa wale wa French, na ofisi ya meya wa jiji kama vile governor, lakini sio governor, hiyo ni meya wa jiji. Nataka nikuvushe nikuoneshe baadhi ya vitu zile ziko hapo. Hii ni kama ofisi ya meya wa jiji ambaye huwa anafanya kazi. Haya. Hiyo ni ofisi kama ya meya wa jiji hivyo, ndio maana unaiona hapo. Hii ni Frank Street, na hii ofisi iko na vitu nyingi kama unaweza ona. Kuna hii pahali hapa, ukiiona kwa macho ya kawaida utafikiri ni kanisa. Ukiona hapo mbele waandika Strathroy Library na Museum, So museum ya Strathroy hapa ndio inakuwaga Frank Street, na sina uhakika lakini inawezekana kuwa Frank mwenyewe ndio huyu na sio Frank best yangu, sababu najua atawatch video hii. Frank mwenyewe ndio huyu, ni kati ya wale maskari ambao walipigania amani ya nchi ya Canada. Na ndio ukiona hapa chini wanaandika list we forgot, yaani namba ambayo ilisahaulika, ni kama namba ya wale watu ambao walisahaulika. Na ndio unaona iko na vitu mbalimbali hapa, kama hii ya kwanza list we forgot, alafu First Canadian Infantry Battalion. Hao nadhani ni wale wapiganizi, wale waliopigania Canada, wale wa kwanza ambao walisahaulika. Hii ni First Depot Battalion, Thomas E. Noma, October 29, 1918. So ni list kubwa sana. Mimi nadhani naweza kukutembezea tu, alafu wewe utaweza kusoma polepole kwa wakati wako. Na zote ni karibu, no, ni miaka za kuachana, ni miaka za kuachana. Ni list ya wale ambao walisaidia kupigania uhuru wa Canada, na ndio wanasema ni list zilizosahauliwa. Hawa ndio walisimama kupigania nchi ya Canada kusudi iwe nchi ya amani, kusudi iwe nchi ambao tunaweza taka kuja na tuweze kuenjoy. Iko na decoration mzuri. Haka ni kamaji ambao kanateremka hapa polepole kwa ajili ya kuaroze ama kuosha wale ambao walilala mahali hapa. Sina uhakika kama wamezikwa hapa, lakini nadhani ni mahali pa kuwakumbuka. Kama mifupa zao zikuwe ndani ya museum, siku tutapata nafasi ya kuingia ndani tutakuonesha zaidi. Hizi ni majina na tarehe, unaona 1914 na hadi 1918. Nadhani hizo ndio wakati Canada imekuwa ikipigania haki. Na ukiona hapa our glorious dead, hawa ni kama wale wapiganaji wao mashuhuri, ama heroes kwa lugha nyingine, wale ambao walijitolea, wale ambao walipambana kwa ajili ya amani ya hii nafasi ama ya nchi hii. Na ndio unaona ni list kubwa sana, na vile vile nembo zilikuwa zinaenda zikibadilika hadi waende kufikia kupata bendera halisi ya Canada. Ndio hiyo. Sasa hii ndio Frank Street na hapa ndio mwisho wa Frank Street. So nadhani nimekuonesha two many streets za Canada, Front Street na Frank Street. Kama ungali mpya kwa channel, kumbuka kusubscribe, ujiabone kusudi uwe wa kwanza kupata video wakati wote tunaingia live ama kuupload video mpya.